Nataka nimwambie my friend Bwana Uhuru Kenyatta, wewe umenitatiza sana bwana, umenihangaisha, umetuhangaisha sisi ambao tulikuunga mkono, wabunge wengi, umetutesa, umetumia vitengo ya ICC, kitengo ya DCI na wengine kutunyanyasa. Lakini my friend, sisi hatuna vita na wewe, wacha kukasirika na sisi. Wewe tulikusaidia wakati ulitaka wanaume wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Sisi ndio tulikusaidia mpaka kwa kuwa rais wa Kenya. Hata kama hutaki kurecognize, hata kama hutaki kukubali, wewe haungekuwa rais kama bila sisi, na hiyo ni ukweli. Ni kweli ama si kweli? So tafadhali my friend, sasa hakuna haja ya wewe kuanza kufanya mikutano ati unataka kukwamisha mambo ya uchaguzi, unataka kutuletea furugu kwa uchaguzi. Wewe umeanza mikutano ya usiku, unataka kufuruga matokeo ya uchaguzi. Bwana Rais, tafadhali, hata kama project yako amekwama, hauwezi kutulazimisha kwa project yako na hauwezi kuharibu nchi kwa sababu project yako imekwama. Tunakuomba kwa heshima, tafadhali usivuruge Kenya. Saa hizi wewe unatumia kifua, unatumia vitisho kutisha machief na macounty commissioners, unataka kuwafanya kibaraka ati wawe vibaraka wa mtu ya kitendawili, kwa sababu Wakenya wamekataa projekti yako. Unataka kulazimisha wafanyikazi wa serikali ati wamfanyie campaign, na wale umewatuma wanawatisha machief ati wasipofanya kampeni ya kitendawili watafutwa kazi. Mimi nataka niwaambie members wa provincial administration, niwaambie machief wasome barua ile iliwaandika kazi. Hakuna mahali inasema mtafanya kazi ya siasa ama kufanya kazi ya kusaidia watu wa Azimio. Watu wa Azimio watafute watu wao wa kufanya campaign, wawachane na machifu wetu, wawachane na wafanyikazi wa serikali. Wafanyikazi wetu wa serikali wakiwemo machifu, hawa ni watu wanaofanyia kazi Wakenya wote bila ya kujali.